Malume, mjumbe wa kamati tendaji, ukiona vitu vyote vimekamilika basi ujue Malume naye amehusika. Mambo vipi?
Salama Malume.
Wema.
Fresh kabisa.
Maana mimi nataka kwanza nikukumbushe posti zako zile kabla ya mechi ilikuwa Taifa Stars wanacheza na DR Congo. Posti zako unajiamini sana, unasema bwana mnyama lazima afe. Nini hasa ambacho kilikuwa unafanya mpaka unajiamini?
Cha kwanza hakuna kitu kingine wala sio uchawi wala hakuna kitu cha tofauti chochote zaidi ya kusema tu ni kwamba tuna quality kubwa sana ya wachezaji ambao tunao. Umeona Young African ni klabu kubwa sana. Alafu inapokuja ukitaka kujua balaa la Yanga ni muda ule wakati unacheza nao. Mimi nathubutu kukueleza Malume, Young African ndio National Ahli ya ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati huu wote. Ukitaka kujua balaa la National Ahli wakati ukiwa unacheza nao, jinsi unavyoendelea kucheza nao, dakika zinavyozidi kwenda ndio mechi inavyozidi kuwa ngumu kwako. Sasa ndivyo Yanga ilivyo. Angalia timu zote ambazo zimecheza na Yanga. Yaani jinsi muda unavyozidi kwenda ndivyo hali ya timu pinzani kuto kujiamini inavyozidi kushuka chini kutokana na watu wanavyozidi kuendelea kusachiwa. Nadhani uliangalia jana, wapongeze Simba walicheza vizuri kipindi cha kwanza, lakini ilivyofika kipindi cha pili, zilivyofika kuanzia dakika ya 55, ule moto ambao ulikuwa unapelekwa, nilikuwa naona mpaka mzee wangu Fadlu alikuwa anawaambia wachezaji warudi nyuma, then awaambie watulize mpira chini, watulie kwanza. Lakini yote kwa yote tulikuwa tunajiamini, tulikuwa tunajua kabisa nini kitatokea. Tumeokota pointi 3, wasio na wasiwasi. Kila mtu atafungwa. Kila mtu atafungwa.
Kila mtu?
Kila mtu atafungwa.
Kwa nini mnajiamini Malume?
Tuna timu nzuri, yani hakuna kitu kingine. Yani tuna timu nzuri. Hebu angalia pale, anazungusha Pacome alafu anatolewa, anaingia Chama. Unaona? Anatoka sijui nani anaingia Musonda. Alafu hapa nje kuna Clement Mzize, the Bull yupo nje. Umeona hiyo timu sio mchezo. Tuna timu kubwa kweli kweli, sio masiara. Kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati unaokueleza. Sisi ndio klabu bora kabisa kuliko klabu yoyote.
Okay, jana tumeona performance kubwa sana ya wachezaji wa Yanga, lakini kubwa ilikuwa bato kati ya Dickson Ibrahim Abdullah Bacca pamoja na Leon Ateba. Ateba kwenye moja ya interview alisema kwamba yeye hataki kufahamu kwamba mabeki wa Yanga kama Sergio Ramos, lakini yeye lazima afunge. Na tumeona jana kidogo alikosa goli na aliwasumbua mabeki wa Yanga. Kauli ile wewe kama mwanamichezo alikuwa sahihi kuzungumza vile au ilibidi abaki nayo moyoni afu aende kupambana nao?
Kwanza mimi Ateba namuona ni mmoja kati ya washambuliaji wazuri sana ambao wanacheza ligi ya Tanzania bara. Umeona, kwa sababu lazima tumpe credit zake. Ni mchezaji mzuri sana. Lakini na hicho alichokiongea, hata ingelikuwa mimi ni mshambuliaji, lazima ningeongea hivyo. Umeona, kwa sababu mshambuliaji anafanya mazoezi, umeona, na anajiandaa kwa ajili ya bato na mabeki wote, mabeki laini na mabeki katili. Lakini mimi nilifurahi sana jinsi alivyoizungumzia ile interview yake kwamba ni kwamba ajui, yani hataki kuangalia kwamba Yanga ina nani na nani, yeye anachoangalia kwamba anataka kwenda kuweza kufunga na kupata matokeo. Ilikuwa ni jambo zuri zaidi kwa sababu mwisho wa siku nadhani sasa amewajua mabeki wa Yanga wakoje. Nadhani sasa amewajua mabeki wa Yanga wakoje kwa sababu alikuwa kila akigusa ana mtu. Alafu sio kwamba alikuwa anatembea na mtu. Yaani yeye kila akigusa mpira tu kuna mtu anaye. Kwa hiyo cha msingi mimi niwapongeze tu Simba Sports. Wamejitahidi kwa kweli kwa jana, lakini ndo vile vile na niendelee kuwapongeza, wamekufa kiume.
Mvua ilinyesha sana.
Imeshakuwa kawaida sasa hivi mvua ikinyesha anachukua tu chuma. Yaani wala sio tatizo. Na naendelea kukwambia tena Malume. Hii ni Young African. Young African ni klabu kubwa na klabu bora kabisa Afrika Mashariki na Kati. Ina uwezo wa kupata matokeo kwenye hali yoyote ile, kwa sababu kuna muda ni kwamba tunaweza tukacheza mpira mzuri, alafu kuna muda tunaweza tukaamua kukulazimisha kukufunga, lazima tukufunge.
Okay, swali langu la mwisho. Wakati msimu uliopita JKT mlitoka kucheza na Simba. JKT mlibidi mcheze nao kule Meja Jenerali Samuel na mvua ilinyesha sana.
Mbweni.
Na JKT katika moja ya point ambayo aliongea Masau Bwire walisema walikuwa wanahitaji ile mechi mcheze kwa sababu nyie mlikuwa mmetoka kwenye uchovu wa dabi.
Ndio. Ndio.
Na tumeona msimu huu pia imejirudia. Mmetoka na Simba mnacheza Jumanne Chamazi. Hii haiwezi ikawa mechi ngumu kwenu na mnaenda kucheza tough game na watu ambao wanafanya sana mazoezi.
Mechi haitakuwa mechi rahisi kwa sababu kama unakumbuka kwenye interview zangu za mwanzo kabisa ligi wakati inaanza nimekwambia kabisa timu zote zinazocheza ligi kuu Tanzania bara zote zinagombea ubingwa. Hakuna timu ambayo isiyotaka ubingwa. Hata wale KNG wale nao wanautaka ubingwa. Kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi. Mechi yoyote sisi sasa hivi tutakayocheza itakuwa ni ngumu kwetu. Kwa sababu tuna utafuta ubingwa wa 4 mfululizo. Unaona? Tunautafuta ubingwa wa 4 mfululizo. Kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi kwa upande wetu.
Mechi itakuwa ngumu, lakini mwisho wa siku sisi ni lazima tupate matokeo. Tutapata matokeo kwa sababu tuna squad kubwa. Angalia wale watu ambao wamecheza jana. Kama itaonekana kwenye recovery labda ya leo, umeona, na kesho kama itaonekana ni kwamba labda watakuwa hawako vizuri. Kuna watu tena wapo.
Wanacheza.
Bado kuna, yani tuna timu kubwa sana. Kwa hiyo huwa nadhani unaiona kuna kuni yangu ya akiba imekaa pembeni pale. Abubakar Sam Sure Boy. Umeona yupo pale. Kuna Jonas Mkude yuko pale. Umeona? Huku nje kuna watu wengi sana. Ndio maana naendelea kukueleza kabisa kwamba hii ni Young African ambayo imeundwa kwa muda mrefu sana. Hii ndio timu ambayo tulikuwa tunaitafuta kwa kipindi chote hicho. Kwa hiyo tumeiandaa timu kwa muda mrefu, na nikueleze tu, sisi mambo mengine yote yajayo tayari tumeshayamaliza.
Yeah, pia mjumbe.
Yote yajayo tayari tumeshayamaliza.
Unawatisha mjumbe.
Ndio uone ni kwamba Young African inafanya kazi timu kama timu kwa uweledi mkubwa sana, kuanzia uongozi wake, watendaji wake wa secretariat, huku kwingine tumewaachia mashabiki sasa na wao waendelee kupambana.
Bwana, mimi nikuache kwa pumziki bwana. Shukrani.
Asante sana Marume.